Pesa iko. Sasa anayeangalia pesa ambayo inaingia, waziri anasema hakuna pesa, ambaye aliajiriwa, ambaye alipatiwa kazi na mdosi. Sasa sijui kati ya hawa wawili, rais wa nchi na waziri wake wa elimu, nani alikuwa anaongea ukweli? Je, rais aliposema elimu ya bure itaendelea na hizo 22,000 kila mtoto atakuwa akipata, ama itaendelea na hizo 16,000 peke yake ambazo waziri alikuwa hapa? Mkweli hasa alikuwa akiongea ukweli ni nani hasa kwa mtazamo wako wewe? Ama unaweza kuniambia kama mtoto wako amerudi nyumbani kuna baragada amepata bwana na school fees limeongezwa ama halijaongezwa jamaa? 0702885885. Hapa tuongee ukweli wa mambo, usitume tu jumbe ya kwamba uongee for the sake of speech. Tuma ujumbe wa ukweli. Nilikuwa nataka kuconfirm kwa mtoto wangu lakini kasahau. Na sasa ni usiku, ni usiku sasa, na hakika amelala kupiga simu sasa itakuwa si vizuri. Nilikuwa nataka kuconfirm amerudi nyumbani, amefunga, amekuja nyumbani. Nimepiga simu kama amekuja. Lengo nilikuwa nataka kujua hiyo baragada ambayo imekuja. Maana najua kuna pesa ngapi ambazo nimelipa tayari za next term. Sasa nilikuwa nataka nijue, je, pesa zimekuja ngapi? Nikasahau mimi nami wakati mwingine sijui. Lakini wewe ndio unaweza kuniambia pale nje. Rais alisema elimu ya bure itaendelea. Waziri wa fedha anasema elimu ya bure itaendelea, lakini si zile 22,000 ambazo watoto ni wanastahili, mtoto anastahili kupata. Je, nani anazungumza ukweli hapa? Pesa iko ama hakuna? 0702885885. Nasubiri jumbe kwako, tusonge mbele namna hii, kwani iko nini?